Uko vizuri?
Waalaikum salaam. Unyama bila kuchoka.
Uko poa kabisa? Bwana, wanasema pochi nene yamrudisha Fei Jangwani. Young Africans wanataka kumrudisha Fei Jangwani. Unahisi kweli Young Africans wana uhitaji wa Faisal Salum?
Wanauhitaji sawa, lakini kumpata inakuwa ngumu.
Wanakuambia pochi nene sasa mzee, pochi nene.
Hiyo bwana, hiyo raha haiwezekani.
Hivi Fei akirudi Yanga pale na moto Aziz Ki wa Pacome, unafikiri anaweza kupata nafasi moja kwa moja?
Hawezi kupata nafasi moja kwa moja we.
Kaka Faisal.
Sawa bwana, kwa heshima.
Bwana, ni mashabiki tunaendelea kuzungumza nao hapa. Bwana, ngoja nije kuzungumza na bwana Karim. Bwana, hatimaye Karim bwana huyu hapa bwana kapatikana. Alipotea, alitukimbia bwana Karim. Amepatikana bwana hapa kijiweni. Bwana Karim we.
Ndio.
Watu walikuwa wanakutafuta. Mara baada ya MC Alger kufanya yao, Karimu ukapotea pote pote. Hatimaye bwana tumekupata bwana. Mtoto wa nyumbani Karim tumekuta kijiweni. Mimi bwana nimefurahi sana kukukuta. Lakini hatukuzungumzia kuhusiana na MC Alger. Ni kweli MC Alger ndio alisababisha Karimu kapotea hapa?
Unajua kwanza kwa jina naitwa Karim Ngozoma. Unajua bwana Gervas, siku zote mimi nataka nikwambie kitu. Unajua kwanza sisi tunatakiwa tutambue sisi watu wa Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam pilika pilika nyingi sana mzee.
Karimu we.
Ila kulingana na matukio yangu jinsi yalivyotokea na aina ya matokeo ambayo Yanga wameyapata, nimesikia mambo mengi sana, nimeyapata mambo mengi sana.
Sasa nini hivyo?
Ila mimi naweza kusema yote kwa yote ndio football ilivyo. Kwamba mimi walichokizungumza kimenimotivate. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwamba nimegundua kwamba na mimi ni mtu miongoni mwa watu. Ni kitu ambacho kimenifurahisha sana. Umeelewa vizuri. Ila yote kwa yote ni football. Sisi tumechanga karata zetu ni mwanzo. Sisi tulikosea mwanzo, tangu mechi na Al Hilal tulikosea. Ila baadaye tuliamini kwamba maiti ingekuja kupiga chafya, kumbe maiti baadaye haijapiga chafya, tulivyozima ndio tumezima. Kwa hiyo leo tunashukuru, tunajiandaa, tumerudi kwenye FA, tunarudi kwenye ligi kuu, na kwenye FA umeona moto tulioanza nao, kwa sababu mimi ndio mwenye makombe yangu hapa Tanzania. Unapozungumza makombe yote ya Tanzania, mimi ndio bingwa mtetezi. Hakuna kombe ambalo mimi sio bingwa mtetezi. Kwa hiyo nimerudi kwenye ardhi yangu na naamini nitajipanga vizuri mwakani. Ndoto yangu bado haijaisha. Ndoto yangu kituo finali kwa Yanga Afrika inacheza.
Bwana Karim, jana tumeshuhudia draw bwana. Ulishuhudia jana?
Nimeangalia kwenye simu kwa sababu ilichezeshwa muda kidogo sio rafiki. Unajua Sengele tuna familia. Hasa mpaka saa 5 saa 6 kwa macho unapitiliza mtu mambo mengi mjini. Lakini saa hizi nimeangalia kwenye simu, nimeona draw. Ni draw ambayo unaiona kabisa kwamba ni ngumu, sio rahisi. Ni ngumu kwa sababu kuna Nigeria, kuna Tunisia, kuna Uganda ambao Uganda kwetu sisi kama tunacheza na Nigeria na Tunisia ni mechi ngumu. Uganda kila siku sisi Uganda hatumuwezi. Iwe michuano aina yoyote ile, Uganda sisi hatumuwezi. Kwa hiyo tunajipanga kwa sababu naamini bado muda mpaka mwezi wa 12, naamini vijana watakuwa vizuri, tutatengeneza timu nzuri, na kama hivi nasikia kuna watu wengine wanazidi kupewa uraia. Kwa hiyo tutakuwa na timu nzuri, sio kitu cha kushangaza. Maybe tunaweza kufanya kitu mwezi wa 12 kwenye AFCON.
Kwa kwenye lile kundi timu ya kwanza ambayo unaihofia ni Nigeria, si ndio?
Nigeria kwa sababu nikiangalia, unajua Waarabu sasa hivi tukizungumza kimpira, Waarabu sasa hivi kama wame drop drop kidogo. Sasa hivi unajua ngozi nyeusi nao wamejipanga vizuri. Unapozungumzia timu kama Nigeria, Nigeria ina mazingatio yote ya kimpira. Ina under 20, ina under 23 mpaka wakubwa. Ukizungumzia kina Victor Osimhen ambao ndio wanatamba Ulaya sasa hivi. Kwa hiyo Nigeria ni timu ambayo sisi tunaweza kusema kwamba mwaka jana amefanya vizuri kwa sababu nafikiri Nigeria imecheza finali, unajua. Kwa hiyo timu ambayo na amefungwa na mwenyeji, timu ambayo unaiona kabisa kwamba ni iko vizuri, na maana kutokea mwaka jana mwaka almost tegemea kurudi vile vile kama mwaka jana.
Kufungwa na Ivory Coast.
Maybe wataongeza wengine waliokuwa bora. Kwa maana ni kitu ambacho sio cha kukibeza, ni kukaa vizuri chini kutengeneza timu. Tusiite timu kwa sababu mtu fulani anataka mtu fulani acheze. Tuite timu kwa ubora wa wachezaji. Na mimi tutafanya vizuri.